Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona ule ujumbe ambao kaweza kuandika Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba siku ya Valentine itakuwa ni siku ya kusherehekea siku ya pendanao, lakini pia ndo itakuwa ni siku ya Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo sasa anawakumbusha watu kwamba uchaguzi ni juu yako, aidha uchague uzinifu au ukapake majivu uanze toba ya Kwaresima. Manake hapo Kajala Masanja anawakumbusha waja kwamba bwana, siku hiyo itakuwa ni siku mbili za muhimu. Moja ni Jumatano ya Majivu kwa wale wenzetu wa Roman Catholic, lakini pia itakuwa ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo uchaguzi ni juu yako Mwafrika, kwamba bwana, je, uende kanisani ukapake majivu uanze toba ya Kwaresima au ndo hivyo uingie zako utafute kamchepuko ufanye uzinifu. Kajala Masanja kazi anawaachia waja. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona huo ujumbe akaja akasema kwamba uamuzi ni wako, akacheka kweli kweli. Tunafahamu Juma Lokole alivyo mshikaji wa Kajala Masanja, so anamsapoti kwenye kila kitu hapa, anasema kwamba jamani, uamuzi ni wako, either uende kanisani au uende kuzini. Akaja akasema pia kwamba mimi na bebi wangu tushakubaliana twende kanisani, hatuna baya. Yakaja akasema wewe Juma Lokole unaijua siku ya majivu kweli? Yakaja akasema yeye naye anadhani kila mtu anawaza kuzini tu. Kwa sababu kwamba lakini nyie Kajala Masanja sijui ndo anafanya maandalizi ya kumpokea mjukuu, familia imepunguza heka heka kabisa mitandaoni. Yakaja akasema kwamba nyie mbona hivi mara tule Pasaka mwezi wa kwanza. Yakaja akasema pia kwamba baada ya misa ya majivu mauaji yanaendelea. Yakaja akasema hiyo siku ukikutana na mtu kasilibwa majivu usoni, huyo hana Bwana bali ana Bwana Yesu. Yakaja akasema kwamba mayatima wa mapenzi siku hiyo kutakuwa na kupakwa majivu. Yakaja akasema kwamba hana lolote, mchana tunapaka majivu kisha usiku tuna enjoy na baby, kwani kinashindikana nini? Yakaja akasema moja kwa moja ni kanisani tu wazee. Kasa kwamba kwani majivu si mchana jamani, na Valentine inaanza saa 5 za usiku. Yakaja akasema pia kwamba wakupaka majivu tupo. Yakaja akasema kwamba sisi sio wakiwa, sisi sio wakiwa wa mapenzi, nenda mwenyewe kanisani. Yakaja akasema nani huyu tena? Kwa sababu kwamba Juma Lokole naona kwa juu una sikiliza nyimbo ya Alikiba. Yakaja akasema kwamba hivi Valentine's ni siku ya kuzini? Anasema watu jamani. Kwa sababu kwamba huyu naye kwani ameambiwa kila mtu ana huo upuuzi wa kufuatilia Valentine. Kwa sababu kwamba afadhali watu tulioachwa tumepata balozi wetu wa kutufariji. Yakaja akasema pia kwamba itakuwa huyu yuko single. Yakaja akasema kwamba toba na kukaa uchi ni sawa na bule. Kwa sababu kwamba siku hizi hana dili, kapotea maskini, nenda mwenyewe kapake majivu. Yakaja akasema kwamba na Waislamu tuwe na Kwaresima sio? Yakaja akasema pia kwamba Kajala ameibuka na hii. Yakaja akasema majivu. Yakaja akasema wewe ndo mzinifu, kwa sababu kwamba nice post. Yakaja akasema huyu naye anahangaika sana ka. Yakaja akasema kwamba kaona Poshi Queen yupo na Konde ndo anaanza wehu wake. Yakaja akasema kwanza tuambie yeye atakuwa upande upi. Yakaja akasema pia kwamba tunaenda kupaka majivu, tukitoka tutazini tu. Yakaja akasema pia kwamba wameficha sukari jamani, hata hiyo ya 5,000 hamna. Yakaja akasema pia kwamba uamuzi ndo nini jamani. Yakaja akasema atulie dawa ingie na kufanya seksi. Yakaja akasema huyu bibi naye tushamsahau, kumbe bado yupo. Kwa sababu kwamba yeye amesahau uzinzi wake na mwanae.
Yakaja akasema nadhani kila mtu ni mzinifu kama yeye, kwa sababu kwamba dini ya wakoloni pia ni sheria ka. Yakaja akasema majivu, Valentine yetu itaishia kanisani, hatuna baya. Yakaja akasema dada ameshakwisha ustaa huyo. Bora tusiokuwa na mahusiano tuna comment wapi? Yakaja akasema pia kwamba Wakatoliki tumepatikana da. Yakaja akasema vyote kwa pamoja vinafanyika. Yakaja akasema pia kwamba wewe huyo au umesahau. Yakaja akasema dada huna baya tu. Kwamba dada huna tu wa kuzini naye. Yakaja akasema wataenda kwenye majivu na wakitoka hapo wataenda kuzini. Sasa kwamba mbona kawaida sana tu kwetu kuzini huko tukiwa tumefunga. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo nchi nzima tunapakwa majivu eti. Akaja akasema kuna mechi ya Arsenal na Man City. Okay. Yakaja akasema kwa ufupi kimeumana, kwa sababu kwamba tulipo gundua hata kwenye nyumba za ibada tunaenda kwa shofu tu, hapo wataoenda nao kwamba hapo wataoenda nao kwa majibu, sio aliyeenda naye mwaka jana. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba unataka Jovi, kwamba unataka Jovi unarudi unalala jioni. Unataka Jovi unarudi unalala jioni. Unakula zako Valentine, usituchoshe kama hauna wa kuzini naye. Hao ndo alikuwa anamaanisha kwamba unapaka jivu na rudi zako unalala jioni unakula zako Valentine. Kwa sababu kwamba KAJALA nakupenda sana, wewe ndio unajua maana ya kazi na dawa. Huyu akaja akasema kwamba alisikika mtu mmoja baada ya kuwa yeye yupo single. Yakaja akasema pia kwamba kumbe yeye Valentine huwa anazini. Kwa sababu kwamba asante kwa kutukumbusha. Yakaja akasema kwamba kwani huyu yupo kumbe na hamsemi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.